Na mama yake Faith. Kipenzi cha roho yako ambaye anapika wali na njegere.
Mama yake Josephine ni mwingine na mama yake Faith ni mwingine.
Ah, okay. Kwa hiyo huyu ambaye anapika njegere ni mwingine.
Ndio mama yake Faith, ndio mke wangu Bi Sara,
Nice. Okay. Okay, so niambie kuhusu Bi Sara.
Mwalimu Sara.
Ulikutana naye vipi?
Hadithi ndefu kidogo. Na niruhusu ninywe maji kwanza.
Tuko na muda pia, mimi nakunywa chai ya tangawizi.
Nilikutana naye mwaka 88 na nilimuona kanisani.
Nice.
Nilikwenda Zanzibar, nikamwambia wazazi wangu, mimi wazazi wangu walikuwa wanakaa Zanzibar, huko nilikuwa nakaa na mamangu mdogo. Nikamwambia mimi nataka kuja kutafuta mchumba. Basi wakaniambia likizo yako hii uje utafute mwenyewe, manake yale mambo ya kutafutiwa usije ukatulaumu. Basi nikasema ngoja nitaenda kanisani kuangalia kuna wasichana pengine nikimuona anayenifaa nitaambia huyu, alafu wao wataniambia kwamba huyu hivi huyu hivi. Bahati nzuri nilikuwa na dadangu yupo anafanya kazi posta, anaitwa Lucy. Mwenyewe baada ya kuangalia nilisali, lakini sio kwamba nilienda tu kusema
Huwezi amini ndio ilikuwa swali langu linalofuata.
usifikiri nilienda kutafuta mchumba. Nilienda nikasali vizuri, na katika kusali kwangu nikamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nipate mchumba ambaye atakuwa mke wangu mwema kabisa. Anasema mke mwema hapatikani ngomani, si ndio? Basi nikamuona, nikamwambia dadangu Lucy kwamba huyu vipi? Akaniambia huyu anatoka ukoo wa fulani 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 fulani. Okay, yukoje? Yuko vizuri, mwalimu na nini. Sasa basi ni huyu mimi ndio nimeona kwamba atanifaa na nini. Basi
Hujawahi kuongea naye hapo?
sijakuongea naye. Tumemaliza ibada, yeye kaondoka, mimi nimeondoka, na hakujua mimi nilienda kufanya nini. Basi yakapita pita mambo tena, nikakutanishwa naye, tukazungumza, tukakubaliana, ndio mambo yakaenda mpaka ikawa ndoa. Mwaka 88 ndio tumeoana, mwezi wa 8 tarehe 7 mwezi wa 8 ndio. Yeah.
Ndo anniversary hiyo.
Anniversary yetu. So tangu 88 niko naye na mtoto wetu Faith huyo.
Nice. Umaarufu wako haujawahi kuwa tatizo kwa katika mahusiano yenu wewe na mke wako?
Unajitokeza tokeza. Unajitokeza tokeza. Unaweza kukaa wakati mwingine uko umekaa nyumbani, mara simu inapigwa, mtu anakupigia simu, sauti ya mwanamke na nini, hello, unasemaje na nini, anakusalimia tu na nini.
Hello.
Sasa inakuwa shule, nani huyo, umeipata wapi namba yake? Naambia tazama namba yenyewe mimi hata simjui na nini na nini. Inatokea tokea, inatokea. Na wako wengine wanajaribu tu kufanya hivyo kuvuruga, lakini hapana.
Ishawahi kutokea hiyo? Yaani maksudi kabisa mtu ana
Nahisi mimi wengine wanafanya hivyo, lakini hapana. Nimekaa na mke wangu muda wa kutosha na nampenda sana sana.
Nice.
Kwa sababu yeye mimi namuita ndio mke wangu, namuita yeye ndo mama yangu, kwa sababu mama zangu wote wamefariki. Mama zetu walizaliwa wanne, wote wameshafariki. Kwa hiyo mimi namuita mama, namuita mke wangu. Kwa hiyo mimi nikikaa nyumbani huwa simuiti jina lake wala simuiti Mama Faith, namuita mama.